Nikusalimu kwa jina la Yesu rafiki yangu. Na leo Mungu ametupa neema tujadili juu ya watu ambao wana tabia hii kubwa ya kuwahukumu watu wengine, na asilimia kubwa kila mwanadamu anakosea. Lakini pia kama mwanadamu anakosea, sisi wanadamu tunaomzunguka yule mtu ambaye huenda amekosea, au wengine pia hatujui kama amekosea, ila tumesikiliza maneno. Ni nini tufanye? Onyo la Mungu ni lipi? Soma Yakobo 4 kuanzia ule mstari wa 11. Maandiko yanasema, ndugu, msisingiziane. Amsingiziaye ndugu yake au kumhukumu ndugu yake huisingizia sheria na kuihukumu sheria. Lakini ukihukumu sheria, huwi mtenda sheria, bali umekuwa hakimu. Mtoa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja tu, ndiye awezaye kuokoa na kuangamiza. Unani wewe umhukumuye mtu mwingine? Kwa mtu yeyote anayemhukumu mtu mwingine mbele ya Mungu anakosa kubwa, kwa sababu anayehukumu ni mmoja tu ambaye ni Mungu. Neno lingine utasoma Mathayo 7, maandiko yanasema kuanzia mstari wa kwanza, msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile umhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile upimacho ndicho utakachopimiwa. Anakuambia, mbona unakitazama kibanzi kwenye jicho la ndugu yako, lakini boriti iliyo kwenye jicho lako mwenyewe huiangalii? Kwamba tunaweza kupima ukubwa wa kibanzi na ukubwa wa boriti. Boriti ni kubwa, kibanzi ni kitu kidogo au kimti kidogo. Lakini pia anakwambiaje mstari wa 4? Anakwambia, au utamwambiaje ndugu yako, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe. Kwa Yesu anachosema, mnafiki wewe, itoe kwanza hiyo boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kibanzi kwenye jicho la ndugu yako. Kwa hiyo hilo linalozungumzwa na Yesu linatufundisha mengi. Wengi leo ni asubuhi, tangu asubuhi tumesha hukumu wengi, ndugu zetu, maadui zetu, majirani zetu, mama zetu, baba zetu, viongozi, watumishi. Sasa hayo yote hayatokusaidia kwa sababu anayehukumu ni Mungu, na atakayeweza kuchunguza mioyo na kujaribu viuno ni Mungu, lakini pia ambaye atahesabu kila neno baya na kulitolea hesabu na kumhesabia haki kwa kila mtu au kumhesabia uovu kwa kila neno ni Mungu mwenyewe. Sisi ni wanadamu tu, ambapo hapa duniani ni wasafiri. Kwa hiyo ndio maana unachohitaji ni kutengeneza vizuri na Mungu, lakini pia na kujua kwamba leo namhukumu huyu kwa sababu kafanya 1, 2, 3, lakini mimi nimefanya mangapi ambayo Mungu akisema ni hukumu, au niliyoyafanya kwa siri watu hawayajui. Je, nikiweka wazi watu watanihukumu wangapi? Au Mungu atanihukumu kwa mangapi? Kwa hiyo tukifikiri hayo ambayo mabaya tuliwahi kuyafanya na tukawa tayari kuona kwamba na sisi kuna kipindi tulikosea au na sisi tunakosea, basi na mtu fulani atakuwa alikosea au amekosea, na tukaacha kuhukumu tukamwachia Mungu, ndipo tutaweza kuwa salama. Lakini tofauti na hapo, asilimia kubwa hii ni dhambi inayotafuna watumishi wengi wa Mungu, Wakristo wengi, waumini wengi, hata na wale wasio Wakristo. Nahitaji turudi kwenye misingi ya neno ambalo ndo msingi na taa pekee itakayoweza kumwongoza mwanadamu ili asiweze kumkosea Mungu na aweze kuja kuona ufalme wa mbinguni. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.